Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Try to wave like this.
Hebu punga mkono namna hii.
Say hallelujah.
Punguza sauti, sema haleluya.
Like this. Hallelujah. Let's go together.
Simama juu.
Hallelujah. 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 Nakupenda. Nakupenda. Nakupenda Bwana. Nakupenda. Ubarikiwe. Barikiwe. Ubarikiwe Bwana. Barikiwe. Bwana asema nimtume nani? Na ni nani atakayekwenda badala yetu? Na ni nani atakayekwenda badala yetu? Naijua. Bwana asema, wave your hand. Bwana asema, nimtume nani? Na ni nani atakayekwenda badala yetu? Na ni nani atakayekwenda badala yetu? Okay, nitawafundisha kesho. Mungu awabariki sana.
Amen.
Today is a unique day.
Siku ya leo ni siku ya kipekee.
I'm feeling a lot of joy in my heart
Ninajisikia furaha sana ndani ya moyo wangu
to dwell in His presence.
kuweza kuwepo katika uwepo wake.
It's an amazing occasion and invitation when you're in His presence.
Huwa ni mwaliko wa ajabu sana wa kipekee ninapokuwa katika uwepo wake.
The most place you can really enjoy,
Ni eneo pekee unaloweza kuishi na kufurahi,
because you can connect earth and eternity together,
kwa sababu unaweza ukaunga mbingu na nchi pamoja
and you feel to be in the middle.
na ukajihisi uko katikati,
But we don't want to go first, I want to do the mission.
lakini hatutaki kwenda huko, nataka kufanya huduma.
Hallelujah.
Haleluya.
Today, before I start to share the word of God,
Leo kabla hatujaanza kushirikishana neno la Mungu,
I have a request.
nina ombi.
I want to request the man of God, Bishop Laurent,
Ninataka kumwomba mtumishi wa Mungu Askofu Laurent
to allow me to be the ambassador of this great ministry.
Kuniruhusu niweze kuwa balozi wa huduma hii
in the world.
duniani kote.
I have never done this in all Tanzania since 1970s.
Sijawahi kufanya hivi toka miaka ya 70 hapa Tanzania.
It's my first time. I want to request to be the ambassador of this church.
Hii ni ombi langu la kwanza kabisa kuomba kuwa balozi au mwakilishi wa kanisa hili duniani.
I want to go with a banner
Nataka niende na bango.
and say, please support the Living Water Ministry in Tanzania.
Jamani, kuna kazi nzuri Tanzania, tafadhali muisapoti ili iweze kuendelea.
If my request is accepted, I will kneel down to be prayed for.
Kama ombi hili limekubalika na askofu, basi ninaomba nipige magoti hapa ili mniombee. The request is has been accepted.
Thank you very much. I will kneel down. The church
Situpokee mjumbe jamani mzuri namna hii. Vizuri, basi simama juu kanisa. Ameguswa wetu. Balozi maana yake ni mwakilishi wa huduma hii sehemu mbalimbali duniani. Basi pale ulipo, hiyo ni kazi ambayo si ndogo, ni kazi kubwa, ni ombi kubwa ambalo ameliomba, sio kitu kidogo. Nyosha mkono wako basi kuelekea madhabahuni hapa, omba kwa ajili ya Bishop John Peter kwamba hilo ambalo Mungu ameliweka ndani ya moyo wake akapate kuweza kulitenda na akapate kumpa neema, akapate kumpa hekima, akapate kumpa uwezo usio kwa kawaida kufanya jukumu hilo kwa uaminifu na kwa mafanikio makubwa. Omba kwa ajili yake. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuja mbele zako Baba, tunamuinua mtumishi wako Bishop John Peter. Baba, tunamuinua mbele zako, tunaomba neema, tunaomba uweza wako, tunaomba msaada wako ukapate kuweza kuambatana naye Bwana. Baba, hatukuweza kuongea naye jambo hili wala hakuweza kulisema pembeni, amekuja kulisema katika madhabahu yako. Nami mtumwa wako Bwana ni nani hata nikakataa kuweza kumpokea mtumishi wako ambaye amesikia kuguswa moyo wake ili akapate kukutumikia pamoja nasi, akizunguka kuna kule duniani akieleza habari ya mambo makubwa ambayo Bwana umekuwa ukiyatenda katikati yetu. Baba, ninaomba nguvu zako, ninaomba msaada wako, ninaomba utukufu wako Bwana ukapate kuweza kumfunika sasa, ukimpa hekima, ukimpa maarifa, ukimpa ufahamu, ukimpa hekima na silaha zote za mkono wa kuume na wa kushoto, Baba ukapate kuweza kumpatia, kuweza kulikamilisha kusudi hili, kuweza kulitenda kusudi hili. Ninaomba nguvu zako, ninaomba uweza wako Jehova, ninaomba msaada wako Bwana ukapate kuweza kuwa juu yake, ukapate kuweza kumfunika, ukapate kuweza kumwonekania katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema na utukufu wako, ninaomba rehema zako Bwana, ninaomba utukufu wako Bwana ukapate kuweza kuambatana naye. Ninaomba macho ya rohoni yakapate kuweza kuwa wazi juu yake, ukampe hekima isiyokuwa ya kawaida, akajue jinsi ya kuingia na kutoka katika kila taifa. Baba, akieleza juu ya kazi hii ambayo umekuwa ukiifanya mahali hapa kwa miaka sasa imepita. Ninaomba uweza wako Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba nguvu zako Roho Mtakatifu, ninaomba utukufu wako Bwana uweze kuambatana naye, yale yote ambayo yanahitajika kwa ajili ya kazi hii ambayo Bwana ameweza kuiomba kama mwanafunzi wa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo ukapate kumpatia mfalme wa uweza. Mpe kibali Machoni pako na machoni pa wanadamu, katika taifa lolote atakaloingia, Baba ukapate kuweza kumpa kibali, ukapate kuweza kumpa kibali. Tumekuwa tukikulilia Mungu kwa ajili ya kazi hii, tukitamani kufanya kazi kubwa ya Injili, lakini mfalme aweza, hakika tunahitaji kuunganishwa na watu mbalimbali ambao watafanya kazi pamoja nasi, wakisapoti kazi hii kiuchumi, kifedha. Bwana waweza, tunaona wale wanawake waliokuwa wakijitoa mali zao kwa ajili ya kazi yako Kristo Yesu. Baba, tunawahitaji hata katika kanisa hili watu ambao watajitoa mali zao kwa ajili ya Kristo Yesu, watajitoa mali zao kwa ajili ya kazi hii ambao mfalme waweza kwa miaka kadhaa umekuwa ukitenda mahali hapa. Ninaomba nguvu zako. Rabosekeria barabakosaya raposandarabaseke oria barabasekotia parabakoshana rakosaita rekoshatarabakoyandarabasa rekoshateria barabakosaya rekondarabasekoria oria barabasekeria barabakoindarabakasa rakaposekoria barabakoindorabaseke rekeshatarabakoendorabaseke orabababasekotia parabakoendorabaseke ramarabakoindarabasa rekeshatarabanda rekondirebesa ibakwakoshai ramanabakoриandarabaseke rekoshatarabakoendorabaseke rekoshatarabakoendorabasea rakoliandarabaso rekoshatarabangiakorobosa oriabarabasererebekoribakoenderebeseke rakosakatiaparabakoyana rekoshatarabakoendorabaseke rakosandarabasekeriabarabakoyana orababasako rakoshatarabakoendorabaseke rekeshatarabakoyana rekoniandarabasa. Weka neema juu yake, weka neema juu yake, mupe kibali Bwana machoni pako na machoni pa wanadamu, kila taifa atakaloenda, kila mji atakaoenda Bwana Baba ukapate kumkibali. Ameomba neno gumu, ameomba neno kubwa Jehova Baba waweza, hatuwezi kulipuuza. Tunaomba nguvu zako sasa, tunaomba msaada wako Bwana, tunaomba uwezo wako Jehova ukapate kuweza kuambatana naye kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa utukufu. Ninaomba nguvu zako, sehemu ya Roho iliyo juu ya mtu wako Bwana ikapate kutenda kazi ndani yake Baba, akituwakilisha, akiweza kunena yaliyo mema, akiweza kunena habari za matendo makuu yale ambayo umekuwa ukiyatenda mahali hapa. Baba, ninaomba nguvu zako Baba, ninaomba utukufu wako Baba, ninaomba rehema zako Baba, ninaomba msaada wako ukapate kuweza kuambatana naye sasa. Umfunike Bwana aingiapo na atokapo, kwa jina la Yesu. Utukufu, rehema na nguvu zako zipitazo fahamu zote Baba zikapata kumfunika, ukampe hekima, ukampe maono, ukampe mafunuo yale ambayo hakuwahi kuyaona. Jehova, ninaomba nguvu zako, uweza wako Bwana ukapate kuambatana naye. Milango uliyoifungua katika mataifa mbalimbali Baba, milango hiyo itaweza kuwepo kufika mahali hapa. Jana amesema Marekani itaingia hapa. Jehova, jambo hilo likatimie Baba, tukaifanye kazi yako tukipata uwezesho, tukipata msaada utokao juu. Umbariki Baba na umwezeshe kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, wote tuseme amen. Njoo sasa kinyume kabisa na nguvu za giza. Shetani najua huwa hapendi mambo kama haya, atajaribu kuleta vikwazo na maneno mbalimbali yanayoweza kujaribu kuzuia shauri hili ama kusudi lisitimie. Shindana na kazi zote za Mungu. Simama pale juu, kemea mipango yote ya kipepo. Adui hana mamlaka, shetani hana uwezo kuzuia balozi huyu, kuzuia mwakilishi huyu. Kwa jina la Yesu Kristo tunakemea, tunavunja, tunabomoa, tunaharibu makao yako, tunakusambaratisha. Ewe pepo, ewe ibilisi, huna mamlaka, huwezi kumzuia balozi huyu, huwezi kumzuia mwanafunzi huyu kuweza kufanya kazi ile ambayo Bwana amesema na katika jina la Yesu ninakemea, ninabomoa, ninalaani, ninavunja nguvu zote za yule mwovu, maneno ya namna yote ya kuharibu roho za watu, ya kuharibu kile kizuri ambacho Mungu amekikusudia katikati yetu. Tunakivunja, tunakibomoa, tunakiharibu, tunakiteketeza, tunakilaani kwa jina la Yesu. Shetani huna mamlaka, ibilisi huna uwezo, kuzimu huna nafasi.
Tunakukemea, tunakukemea, Bwana anakukemea, una mamlaka. Tunaachilia damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya kunyunyizwa ile inenao mema kuliko Habili. Ewe kuzimu, ewe ibilisi, huna mamlaka, huna nafasi, huna sehemu. Ninabomoa mipango yako, ninaharibu makao yako, ninateketeza kabisa nguvu zote za giza. Huwezi kuzuia kazi hii, kazi zako zote, mipango yako yote imeharibiwa, imevunjwa, imebomolewa, imeng'olewa na kutupa nje. Kuzimu huna mamlaka, shetani huna uwezo. Ewe kuzimu huna sehemu. Ninabomoa ngome zako. Mwachilie mtumishi wa Mungu John Peter, achilia, achilia, achilia lile kusudi la Mungu lililowekwa ndani yake. Ninaliharibu, ninaling'oa, ninaliteketeza. Huwezi kuzuia kazi iliyo njema, huwezi kuzuia kusudi hili lililo jema. Ninang'oa mipango yote ya kuzimu, maana imeandikwa, kila ashindanaye na muumba wake atafungwa kabisa. Kanisa langu nitalijenga juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Milango yoyote ya kuzimu kinyume na kusudi hili tunalibomoa, tunalivunja, tunaliharibu, tunaling'oa, tunaliteketeza, tunalitupa nje katika jina la Yesu. Amen.
Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.
Jesus. Hallelujah. Yesterday I told you
Jana niliwaambia
there is offices in the bishop.
kuna ofisi ndani ya askofu.
Many, many offices.
Kuna ofisi nyingi sana.
Now I've taken one of them.
Mimi leo nimejichukulia moja iliyokuwa ndani yake.
I'll give testimony of this office on Sunday.
Nitawapa ushuhuda wa ofisi hii Jumapili.
Hallelujah.
Amen.
Let's go to the Bible.
Hebu tufungue Biblia zetu.
Acts chapter 4,
Matendo ya Mitume sura ya 4.
and we start from verse 32.
Tutasoma kuanzia mstari wa 32.
Today I want to speak about the importance of money in the house of God.
Leo nataka kunena juu ya umuhimu wa fedha katika nyumba ya Mungu.
All the believers were united in heart and in mind, and they felt that what they owned was not their own. So they shared everything they had. The apostle, you can go in Swahili, this is very long.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake, ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakavileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Na Yusufu aliyeitwa na Yusufu aliyeitwa na mitume baada ya Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akauza, akaleta fedha akaiweka miguuni pa mitume. Continue.
Yes.
Chapter 5.
We go, yes.
Tunaingia sura ya 5. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, Kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia naye, hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamuuliza, niambie, mliuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watakuchukua wewe nao. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mmewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia hayo.
Father, give your people special understanding, O Lord,
Baba, ninaomba uwape watu wako ufahamu usiokuwa wa kawaida
to perceive this message divinely.
kupokea ujumbe huu kimungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
Yesterday I said,
Jana nilisema
when you come to the church,
tunapokuja kanisani
you have come in the very unique place.
umekuja mahali pa kipekee sana.
Ask any man of God
Muulize mtu yeyote wa Mungu
how we change after coming in this area.
alibadilikaje alipokuja kwenye eneo hili.
How we change, the way we change after coming in this place.
Tunabadilikaje tunapokuja kwenye eneo hili?
Sometimes you are prepared to preach
Wakati mwingine huwa tumejiandaa kuhubiri kutoka nyumbani,
from home, but you feel very weak.
lakini tunajisikia kama tumekuwa dhaifu.
You feel very sick.
Unajisikia kama mgonjwa,
And sometimes you want to hand over to someone else to preach.
na wakati mwingine kama unaumwa hivi unajisikia vibaya, unatamani labda umpe fulani ahubiri leo.
But the time you come here
Lakini wakati unapofika hapa
and begin to open your mouth to preach,
na kuanza kufungua kinywa chako kuhubiri, huwezi ukaamini kinachotokea.
you can't believe what happened. The entire weakness will disappear completely.
Udhaifu na ugonjwa wote unaokuwa nao unashangaa ghafla umetoweka.
You will have supernatural strength,
Unakuwa na nguvu ya kiungu
and you will never remember you were sick.
na unasahau hata kama ulikuwa unaumwa.
Girigiri is my witness.
Girigiri ni shahidi wangu.
Yesterday we went to the radio in the night.
Jana tulienda redioni jioni,
I was very tired.
nilikuwa nimechoka sana.
So we agreed with him, let's make 30 minutes.
Tukaelewana, hebu tufanye nusu saa, kipindi cha nusu saa.
The time we prayed,
Tulipomaliza kuomba pale redioni, tukaanza kipindi.
we start the program. How much time did we use yesterday?
Tulitumia muda gani jana? Masaa 1.5.
And he even laughed.
Akawa mwisho anacheka.
Because when you come in his presence,
Kwa sababu unapokuja mbele za Bwana
you have come in the supernatural industry.
unakuwa umeingia katika hali ya kiungu.
Now we are talking the importance of money in the kingdom of God.
Sasa leo tunataka tunene umuhimu wa fedha katika ufalme wa Mungu.
And for me, I'm looking this person to work in the church. This person called money.
Na mimi ninaangalia mtu anaitwa hela, niangalia anavyofanya kazi kanisani.
We want to bring him in the church, especially to do the mission of God.
Tunataka tumlete Tusaidie hapa, naona kumbe sauti huwa msikii vizuri, si ndio? Nikipiga hapa napoteza sauti kabisa.
If you have Jesus without money, that's how you walk.
Kama una Yesu bila hela unatembea hivi, yani umechoka.
Thank you, Jesus. That's how you walk.
Umechoka.
Money.
Fedha.
Now, in the time of the disciples,
Nyakati za mitume walikuja pamoja.
they came together. You know, our fellow white people,
Ndugu zetu wazungu kwa vyovyote wanavyoangalia huwa wanaongea pamoja, wanaelewana.
whatever they do, they got together. They agree. After agreeing, they start.
Baada ya kuelewana wanaanza,
And when they start, it's like one person.
na wanapoanza wanakuwa kama mtu mmoja.
We read from chapter 4, 32.
Tumesoma hapo Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32.
They were in one accord and in one heart,
Walikuwa wamekusanyika pamoja na wakawa kama mmoja, wakalia pamoja,
agreeing to collect money.
wakakubaliana kukusanya fedha,
And the Holy Ghost was there.
na Roho Mtakatifu alikuwepo hapo.
They said, we need money.
Wakasema, Roho Mtakatifu, tunahitaji fedha,
We don't want to see any poor among us.
kwa sababu hatutaki kuona mtu yeyote maskini katikati yetu,
And without money, we can't preach. We can't preach.
na bila hela hatuwezi kwenda sehemu mbalimbali kuhubiri,
There are too many poor among us.
kwa sababu sasa tumezungukwa na maskini wengi,
We don't want to have poor people among us.
na hatuhitaji watu maskini katikati yetu.
So they all agreed
Sasa wote wakakubaliana
to sell their belongings.
kuweza kutoa mali zao, wakaanza kutoa mali zao, wakauza mali zao, wakauza.
So they sold, they sold, they sold. Ananias and Sapphira,
Anania na Safira
they sold the land.
wakauza ardhi yao.
And then they connived. They connived with the wife.
Wakapatana sasa kufanya wifu,
Why don't we hide part of this money?
wakaongea na mke wake, sasa kwa nini tusifiche kidogo?
Money too much.
Mbona ni nyingi sana hizi tukazitoa hizi? Wakaambiana na mke wake, sasa mume wangu na mawazo mazuri. Wakachoma mafuta, wakaficha.
So the husband came with the part of the money to the
Mwanaume Anania akaja mbele ya mitume.
and the angel of the Holy Spirit were watching them.
Malaika wa Mungu na Roho Mtakatifu alikuwa anamwangalia yule jamaa, mchezo drama wanaoifanya.
They gave only half of the money to apostles.
Wakatoa nusu ya fedha zile kwa mitume.
Suddenly, the Holy Spirit told Peter,
Ghafla Roho Mtakatifu akamwambia Petro,
it is not all the money they sold the land.
akamwambia hao waongo hao, sio hela walizouza hicho kiwanja, wameuza hela nyingi zaidi.
Ananias, is this all the money you sold the land?
Anania akamuuliza, wewe Anania, hivi kweli ndio umeuza fedha hizi tu hiyo ardhi?
Yes, sir.
Akasema ndio Bwana.
Why do you cheat the Holy Ghost?
Kwa nini mmepatana kumdanganya, kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Before you sell the land, it was yours.
Kabla hamjauza kiwanja kilikuwa chenu,
And when you sold it, it was your own authority.
na hata mlipouza si fedha ile ilikuwa bado ni yenu.
Why did you do that evil?
Kwa nini mmepatana mambo ya kishetani?
You did not cheat me, you cheated the Holy Ghost.
Hamkunidanganya mimi, mmemdanganya Roho wa Mungu.
Question.
Na bila fedha huduma yetu haitaenda Tanzania.
our mission will not go to Tanzania. Remove this rubbish.
Ondoa uchafu huu.
Ananias died. He was killed by who?
Anania na Safira aliuawa na nani? Nani aliwaua?
Did Peter kill?
Nani aliwaua? Petro ndio aliwaua? Nani aliwaua?
Eh?
God. God killed them.
And then the wife came. The wife came.
Mke wake naye akaja baadaye
And he did the same like Peter, like the husband.
akafanya yale yale kama aliyofanya mume wake.
And the Peter again rebuked her.
Petro akamkemea na Safira naye akaanguka chini akafa.
She also died. Two people died.
Watu wawili wakafa.
From that day,
Kutokea siku hiyo,
in all the white churches,
sehemu zote za makanisa ya wazungu
nobody tried to steal the money of God.
huwa hamna mtu anayejaribu kuiba fedha ya Mungu.
Nobody.
Hakuna.
They knew the money is important in the kingdom.
Wanajua fedha ni ya muhimu kwa ajili ya ufalme.
Are we together?
Tuko pamoja?
Now, after becoming born again,
Sasa baada ya muda huo, baada ya kuokoka
and grow in the Lord,
na kukua katika Bwana
and become mature,
na kukomaa,
what we need is to have money for the kingdom.
tunachohitaji ni kuwa na fedha kwa ajili ya ufalme.
Because there's a time of growing the spirit.
Tunapokuwa katika roho,
There's a time to grow the spirit.
kuna wakati wa kukua kiroho na wakati wa kufanya kazi kwa ajili ya ufalme.
The time to work. Everyone.
Kila mmoja.
How many of you have 5 years in the Lord?
Wangapi ambao mna miaka 5 tangu muokoke? Nyosha mkono. Una miaka 5 tangu uokoke.
5 years.
Nyosha mkono. Jamani, una miaka 5 tangu uokoke.
How many of you have 5 years in the Lord?
Una katikati yenu ambao wana miaka 5 mbele za Bwana, yaani tangu uokoke una miaka 5. Nyosha mkono.
After 5 years,
Miaka 5.
you are no longer a baby in the Lord.
Wewe sasa si mtoto katika Kristo.
It's a time now to work.
Ni wakati sasa wa kutumika.
My wish,
Kiu yangu
in 2 years to come,
katika miaka 2 ijayo,
I want to see one lady in the church.
nataka kumuona mama mmoja kanisani.
This lady.
Huyu mama.
Walk like this.
Tembea, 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 yani sio kama umechoka choka.
Ulimsukuma hivi. Ulimsukuma. Ne. Kulia. Okay, amlete. You take the hand of the bishop and you tell the bishop, Bishop, I want to build one church in our mission with my money.
Mwambie askofu sasa kwamba askofu, nataka mimi kujitoa peke yangu kujenga kanisa moja kwenye huduma yenu kwa fedha zangu mwenyewe. Sema maneno hayo.
Nataka kujenga kanisa kwa pesa zangu mwenyewe.
Again.
Rudia tena.
Nataka kujenga kanisa kwa pesa zangu mimi mwenyewe.
Sio kanisa hili, kanisa moja, yani inawezekana labda ikawa ya Ntira huko kwenu huko, najenga kanisa moja. Yeah, she understood. Yeah.
Now, if one person will build the church,
Kama huyu mtu anataka kujenga kanisa peke yake,
and now we are more than 200 here.
sasa hapa tuko zaidi ya watu 200.
Another one build the orphanage.
Mwingine anasema mimi nitajenga kituo cha watoto yatima.
Another one build the house for widows.
Mwingine anasema nitajenga nyumba ya wajane.
Now we are 500 or 1,000.
Sasa tuko watu 500 au 1000.
In 5 years,
Baada ya miaka 5
That's why I want to talk how to remove poverty.
Na ndio maana nataka tuongee namna ya kuondoa umaskini.
One time, I had a very big church in Congo
Wakati mmoja nilikuwa na kanisa kubwa sana kule Kongo, miaka ya 90.
in 90s. We had all kinds of people, MPs, ministers, business people.
Tulikuwa na watu wa kila namna, mawaziri, wabunge, wafanyabiashara wakubwa.
But we had also many, many poor people.
Lakini pia tulikuwa na watu wengi sana maskini.
Then I took 1 week to fast and pray.
Nikachukua wiki moja ya kufunga na kuomba.
I said, Father, we have two big problems.
Nikasema, Baba, tuna matatizo mawili makubwa.
Two.
Mawili.
Nataka tugawane hizi problem.
I want to share this problem.
Hizi problem mbili.
Haya matatizo mawili.
Moja, dhambi.
One, sin.
La pili, umaskini.
Number two, poverty.
Listen to me.
Nisikilize vizuri.
Dhambi na kuachia wewe.
Sin, I leave it to you guys.
Wewe ishughulikie dhambi.
Deal with this sin.
Umaskini niachie mimi.
Poverty, leave it to me.
You understand?
Unaelewa hapo?
Narudia tena.
I repeat again.
I said, Father,
Nilimuomba nikasema, Baba, sin,
dhambi wewe ishughulikie.
deal with it.
Umaskini niachie mimi.
Poverty, leave it to me.
Ni uondoe.
I remove it.
Hebu angalia msikie kama wanaelewa. Nadhani walikuwa wanachanganya.
Eti mnaelewa au tunawachanganya kabisa?
Tena nilikuwa najisikia kweli raha kabisa.
I was just feeling comfortable.
Na Mungu anataka nifute umaskini hapa kanisani.
Oh God, I want to wipe all poverty in the church.
Wewe shughulikia dhambi.
Deal with the sin.
Lakini sasa unaposema niachie, maana yake tuko pamoja tu.
But when you are saying that leave it to me, in fact you are together.
Ninakwenda kufanya kazi kwenye mamlaka yake.
I'm going to work under his authority.
Nikapata kibali siku moja.
I got the permission one day.
Watu wangu walikuwa rohoni kabisa. Watu wangu walikuwa rohoni kabisa.
My people was in the spirit.
Kulikuwa furaha moja kutisha kanisani.
There was a joy, great joy.
Nisikilize kabisa.
Listen me attentively.
Kuanzia kipindi hicho
From that day,
sikuwekea mtu mikono tena kumwombea
I never laid my hand to pray for him.
kabisa.
Forever.
Ukifika pale mlangoni tu,
Once you reach there at the door, if you are sick,
kama unaumwa, ugonjwa ulikuwa hauruhusiwi kuingia kwenye jengo.
and the sickness was not allowed to enter the church, it was a miracle.
Ilikuwa maajabu. Magonjwa yanabakia kule.
All the sicknesses being stopped at the door.
Na uponyaji ulitembea wenyewe ndani ya watu.
And the healing was moved itself in the people.
Sasa nikapata ruhusa siku moja kuondoa umaskini kanisani.
I got the permission one day to remove the poverty at the church.
Nikaomba watu wote ambao wameshagusa milioni 2 kwenda juu
I asked everybody who have been touched 2 million and above,
waje upande huu.
come this side.
Wakaja upande huu.
They came this side.
Waliobaki
And those who remained, there were very few.
walikuwa wachache sana. Nikawatuma wale wenye hela kuanzia milioni 2.
I said those who they have holding at least 2 million.
Nenda umchukue mwenzako umzae kibiashara.
Go and take your fellow and invest for the business.
Mpe mtaji unaojisikia mwenyewe.
Give him or her the capital as you feel yourself.
Dakika 5 waliwalamba wote
In 5 minutes, all of them have been stripped.
na kuwapatia mitaji wote ya Tunapokuja ndani ya nyumba ya Mungu, sisi ni familia hii.
When we come in the house of the Lord, we are one family.
Wasomee Mathayo 18:18. Mathayo 18:18.
Matthew 18:18.
Read quickly.
Tusome Mathayo 18:18.
Neno la Mungu linasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu.
That you can put a buffet outside of the church, you can put food.
Baada ya ibada wote tunakula pale msosi.
After the service, all people will go and we eat there, we buy the food.
Na kuna mtu mmoja atalisha watu 10 wanakula msosi. Haleluya. Kila Jumapili utakuwa na hela ngapi?
Nyingi sana. Nyingi sana.
Mungu, tupe pesa baba. Haleluya. Mwanangu amechoka, angefurahi sana. Leo kulala leo. Pata nguvu hapa cheki. Haleluya.
Amen.
Hela ziko hapa hapa. Tunazimultiply sisi wenyewe, tunazitengeneza kabisa. We can make money ourselves.
Tunaweza kutengeneza fedha wenyewe.
Mwingine tunapatia tenda ya karanga, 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 karanga.
Peanuts.
Ukifunga tule tumafungu tule 2000, tule tumafungu tule. Unaleta hapa kanisani. Hata kama sitaki kula karanga, nanunua tu karanga. 2000, kesho 4000, 6000, karanga peke yake, bilionea. Hiyo ni tenda yako hapa kwetu kanisani. Pale nje baada ya ibada, pale nje nakula karanga bila kupenda, ili tu nikuinue. Makofi kwa Yesu.
Mnaelewa lakini ninachosema jamani? Tunainuana, tunainua uchumi sisi wenyewe. Mmoja anapewa tenda chakula pale, ibada ikiisha hata kama hutaki kula, lakini kwa sababu tunataka kumuinua kiuchumi, kila mmoja anapita pale sahani anakula. Mwingine anauza karanga, hata kama hutaki wewe nunua kawapa hata watu huko, unakula. Baada ya muda fulani huyo mtu ameinuka sana kiuchumi.
Mwingine tupatia tenda ya ndizi, ndizi mbili tu, ndizi yoyote hii tenda yako peke yako pale nje baada ya ibada, ndizi mbili, wewe ndio tenda yako wewe. Wote tutakuwa ndizi moja moja, wote, bila kupenda au kipenda. Ndizi moja. Umuinue tu.
Naelewa maana yake ni kwamba uchoyo unakuwa haupo. Kuna mtu mwingine anakuwa tu na moyo mbaya, mimi ninunue kwa yule yeye apate hela. Hapana. Yaani inakuwa ni mission ya kanisa kwamba sasa hivi tumeamua kuinuana. Kwa akileta ndizi pale wote tunanunua ndizi.
Kwa hiyo mchungaji anagawa tenda hata 10 hata 20 za matunda, za karanga, za buffet za chakula hapo nje. Tukimaliza ibada ni raha mstarehe pale nje, ni harusi. Watu wakiweza kula wanalewa kanisani, wanasema narudi kuomba hapa. Haleluya, pashako hora bakasha. Mchungaji mwenyewe tu akiona ambao hawana hela 10 20, njoo chukua chakula, analipa. Au mashemasi wote wanakula wote. Mama huyu alipewa tenda, baada ya miezi 5 ana gari mpya pale nje, gari mpya na ofisi mjini kabisa kabisa. Ukawa maskini kila siku tunakuomba omba tu. Na nipata. Hatutaki umaskini. Haya maono yanahitaji hela nyingi kabisa kabisa. Bwana asifiwe. Sasa leo bila kumwambia Bishop, nataka tufanye kwa mfano pamoja tu. Ni nani ambaye nikimpatia kamtaji kadogo tu, kesho anaweza kuwa na ushuhuda kwamba nimefaidika 10,000? Ni nani? Akishika hela hapa sasa hivi hapa, kesho anafanya kitu, jioni ushuhuda. Nani anaweza hilo? Hauna nyingi? Njoo, njoo hapa. Kesho jioni ushuhuda, si ndio? Kaa.
Na jioni unachota ushuhuda. Kesho
Nilienda kununua dagaa Mwaloni, nimekuja huku nimekuta.
Nilikuwa nataka ushuhuda kesho.
Ndugu kweli, kesho utakuwa umeshauza dagaa na kuleta ushuhuda.
Njoo, njoo, usirudi. Nimekwambia urudi. Angalia watu. 2000, 5000, 10,000, tuwazae hawa kesho waanze biashara. Tuanze. 5000, 2000, 10,000, njoo tuwazae kesho wanaanza biashara.
Haya, tunaanza sasa bila wivu, si ndio? 2000, 5000, njoo hapa.
Tunaanza.
Tunawapa
Mchungaji, unapata tano.
nini? 5.
Okay, sawa. Wewe ndio na yeye. Yes, mimi naanza. Twende, njoo tuwazae. Come come.
Simama sasa, ndio nani? Hiyo ndio huwa ni shida. Hata mwenzetu akileta biashara pale, mimi siri. Mimi nitamtajirisha huyu.
Una tano, una tano, una mbili, una 10, waletee, wape.
Simama. Haya, simama, simama. Haya, yeah. Haya, simama sasa, wewe changamka.
Njoo tuwazae.
Hiyo ndio changamoto tulionayo. Yaani wao sasa wanaondoke na hela hapa leo. Na hiyo ndio inaweza kuwa mfano kwamba kupewa mwenzetu tenda pale, wote tunakwenda kula pale. Baada ya hapo, baada ya muda fulani, huyo anatoka hapo, hayupo tena katika hali ya umaskini. Changamka, changamka, hatujaelewa somo.
Tuimbe wimbo wakati wanaleta mpaka waguswe.
Haya, waimbaji unaweka kawimbo mpaka leo waguswe. Na waimbaji mmeshawaletea wenzetu. Tuje.
Naomba simu yako. Simu.
Simu.
Njoni tuwazae 2000, 10,000, 50, 100,000, aje tuwazae.
Njoo. Wacha wivu, simama uje.
Semana, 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 moyo wangu. Semana, semana, moyo wangu. Sema nami, sema Baba, sema moyo wangu. Sema, sema, sema nami, sema moyo. Sema nami, sema, sema Yesu,
Sema moyo wangu,
sema nami, sema,
sema na sema moyo.
sema Yesu, sema, sema nami, sema, sema nami, sema.
Tafadhali tunyamaze sasa, Mungu awabariki.
Mwenye 50 amsapoti huyu. 50. Munge mkono huyu. Na msapoti 50 huyu mama. Na msapoti 50 huyu mama. Nani aniunge mkono? Wapate angalau 150,000, 150,000. Kesho waanze biashara. Umepata ngapi? Umepata ngapi?
Hesabu changamka.
Msaidie, msaidie, na wewe hesabu. Ni ndogo sana.
Ili uanze unahitaji ngapi?
150,000.
Unaweza kuanza. Na wewe ili uanze unahitaji ngapi?
Laki na sita. Sasa hivi zipo 500,000
Ili uanze unahitaji ngapi?
na 100,000.
100,000 peke yake. Asante sana. Kesho mnaanza biashara, si ndio? Pigeni magoti waombee hapa. Mchungaji waombee mabilionea wamezaliwa hawa. Waombee.
Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, waangalie wakina mama hawa. Baba, umewapa mtaji nyumbani mwako kama walivyohitaji wenyewe wa kufanya biashara, na kusii ukapata kuweza.
Naomba baba yetu atutengenezee ofisi ya uchumi, watawafuatilia kila wanapozaliwa. Kila wanapozaliwa wanawafuatilia, wanawashauri, wanakuwepo ofisi kuanzia sasa na kuendelea. Baada ya miaka miwili hakutakuwa hata maskini mmoja katikati yetu. Mama ameniambia kwa huo mtaji wake ataenda mbali mno, na kesho jioni anakuja na ushuhuda. Lengo langu watu wa Mungu waachane na umaskini. Tusimame tuombe. Kama kuna mgonjwa katikati yetu aje hapa wakati tunaomba, tuombee na wagonjwa hapa.
Na kama hujaokoka pia unataka kuokoka, wewe pia sogea hapa. Hujaokoka unataka kuokoka leo, wewe pia sogea.
Tuwanyoshee mikono wote hawa watu wa Mungu, tuwaombee. Baba, kwa jina la Yesu, waliokuja mbele zako wana shida mbalimbali, na hapa Baba ni zaidi ya hospitali. Nguvu yako inatosha kuwafungua wote.
Wakaondoka hapa wakirukaruka, wakiwa wazima kabisa na ushuhuda wako. Baba, na kuonyesha huyu mama, huyu kijana, huyu binti, mguse e Mfalme hii jioni. Waruhusu malaika wako ambao wanafanya kazi ya matibabu, kazi ya upasuaji, waweze kubadilisha viungo ambavyo vimeharibika, watengeneze miguu iliyovimba, migongo iliyoharibika, nyoyo waibadilishe, wapatie mioyo mipya kabisa, mafigo, mapafu, wasafishe Bwana muda huu. Ruhusu nguvu yako itembee tembee ndani yao na kuwasafisha na kuwaponya kabisa na kuondoa uchafu wote kwenye miili yao, kwenye mifupa yao. Nguvu ya Mungu tembea tembea, ondoa kila uharibifu, ondoa kila uchafu, ondoa kila magonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Achia, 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 achia nguvu zozote za giza,
Ondoa katika jina la Yesu Kristo. Enyi magonjwa, enyi matatizo, katika jina la Yesu,
pepo wa namna zozote, achilia maisha ya watu hao. Pepo wa namna zozote, achilia maisha ya watu hao.
ondoka
Pepo wa namna zozote, magonjwa ya namna zote, toka ndani haraka, una mamlaka kwa jina la Yesu.
jina la Yesu. Kutana na moto, kutana
Toka ndani haraka, toka, achilia maisha ya watu hao.
na moto, kutana na moto, jina katika
Ninakemea, ninalaani mipango yako, pepo wa namna zozote, majini ya namna zozote, nguvu zozote za giza, weka mikono yao, toka ndani haraka, una uwezo, achia maisha yao, achia maisha yao, toka ndani haraka, una uwezo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, achia, achia.
moto,
Moto wa Bwana ukujeni, moto wa Bwana ukujeni, moto wa Bwana ukujeni, moto wa Bwana ukujeni, moto wa Bwana ukujeni. Achia watu hao, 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 toka ndani haraka, achia watu hao, achia maisha yao, achia, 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 achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, toka ndani haraka, toka ndani haraka. Udhaifu wowote, nguvu zozote za giza hazina mamlaka, hazina uwezo. Pepo wa namna zote, mateso yoyote kwenye miguu, kwenye kichwa, kwenye mgongo, toka ndani haraka. Roho ya kupoza, toka, achia, achia, achia mishipa yote, achia mishipa ya fahamu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Tunakemea kazi zako, tunalaani mipango yako, toka ndani haraka. Achilia watu hao, mateso ya namna zote, roho za mauti, roho ya ukimwi, roho ya kansa, kwa jina la Yesu. Huna mamlaka, huna uwezo, huna nafasi, huna sehemu. Toka ndani haraka, toka, achilia watu hao, pepo mahaba, pepo wa namna zote, pepo wa kuharibu mimba, pepo wa namna zote, roho za umaskini, roho ya kukataliwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, toka ndani haraka, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao kwa jina la Yesu. Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka kwa jina la Yesu. Toka ndani haraka, pepo namna zote kwa jina la Yesu. Roho ya kupoza, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Roho ya kupoza, toweka haraka. Roho ya namna yote za mateso kwa jina la Yesu, ninavunja nguvu zote za giza, ninakemea, ninaharibu mipango yako, ninaharibu kazi zako, ninaharibu nguvu zako za giza, ninaharibu mipango yako kwa jina la Yesu. Una mamlaka kwa jina la Yesu una uwezo. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea afya kwa jina la Yesu. Hutakufa tena, bali utaishi kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia haraka, achia maisha yao, achia maisha yao, achia tumbo hili, achia tumbo hili, achia figo hizi, achia figo, achia ini, achia, achia mapafu, toka nje haraka, toka kwa jina la Yesu, toka nje haraka, achia haraka, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Huna mamlaka, toka nje haraka, toka nje haraka, toka nje haraka, toka nje haraka, toka nje haraka kwa jina la Yesu, toka nje haraka kwa jina la Yesu. Achia, achia mwili huu, achia mwili huu, achia mwili huu, achia mtu huyu, achia haraka, achia watu hao kwa jina la Yesu, achia haraka kwa jina la Yesu. Toka ndani haraka, wahudumu, toka ndani haraka, toka ndani haraka, achia, toka ndani haraka, wahudumu, Toka ndani haraka, toka ndani haraka, toka ndani haraka, toka ndani haraka, toka, toka ndani haraka, toka ndani haraka, toka ndani, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo, toka nje. Jina la Yesu, toka nje. Jina la Yesu, toka nje haraka. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka kwa jina la Yesu, toka nje haraka. Achilia maisha ya mtu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, achilia maisha ya mtu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, toka ndani haraka. Pepo wa namna zote, toka, toka nje, toka ndani haraka kwa jina la Yesu. Kazi zako zote zinaharibiwa, toka nje haraka, toka nje haraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka nje haraka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, toka nje haraka, toka nje haraka, toka nje, toka nje haraka kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana, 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 toka nje, toka nje, toka nje, toka nje haraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka nje haraka, toka nje haraka, chini ya maisha ya mtu, chini ya maisha yako, chini ya maisha yako kwa jina la Yesu, chini ya baba huyu, haraka, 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 toka nje, toka nje, toka nje, toka nje haraka, toka nje haraka kwa jina la Yesu, toka nje haraka, toka nje haraka, toka nje haraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka nje haraka, chini ya maisha ya baba huyu, toka kwa jina la Yesu, toka nje haraka kwa jina la Yesu, sheria haraka, sheria maisha ya mtu, sheria maisha ya kijana huyu, sheria haraka, sheria haraka, sheria haraka, sheria haraka, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka nje haraka, toka jina la Yesu, toka, toka nje haraka, toka nje haraka, toka nje haraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka nje haraka, jina la Yesu, toka nje haraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka nje haraka, wahudumu, toka nje haraka, toka, toka nje, toka nje, toka nje haraka kwa jina la Yesu, toka nje haraka, toka nje haraka. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka nje haraka, toka nje haraka kwa jina la Yesu, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje haraka, toka nje haraka, pepo, toka nje haraka kwa jina la Yesu, toka nje kwa jina la Yesu, toka nje haraka, toka nje haraka, toka nje, toka nje, toka nje, moto, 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 moto wa Bwana uko juu yenu, moto wa Bwana uko juu yenu, moto wa Bwana uko juu yenu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka nje haraka, toka kwa jina la Yesu, chini ya maisha ya mtu kwa jina la Yesu, toka nje, toka nje haraka, toka nje haraka kwa jina la Yesu, achia maisha ya mtu, toka nje haraka, toka nje haraka, pepo dhaifu, pepo mauti, toka nje haraka, toka, toka nje, toka nje, toka nje haraka, toka nje, toka nje haraka, toka nje haraka, toka kwa jina la Yesu, toka roho mauti, kemea roho mauti, kemea. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka nje kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye Weka mikono yako juu. Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mwangalie moja moja Baba, tunapoendelea kujifunza, Mfalme waweza, ukapate kuzidi kusema naye, zidi kumjaza maarifa, ukaweke mafunuo ndani yake, ukaweke moyo wa ufahamu ndani yake, ili Baba yetu unayotufundisha tukafahamu na kuweza kuyatendea kazi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nguvu zako zikamfunike na mgusa moja moja. Tunakataa roho ya maskini, tunakataa roho ya maskini kwa jina la Yesu Kristo, tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninakataa roho ya umaskini, sema ninakataa roho ya umaskini, sema ninakataa roho ya umaskini, sema ninakataa roho ya umaskini. Ninakaribisha roho ya utajiri iingie ndani yangu kama watakatifu waliokutangulia, walivyokuwa wamebarikiwa, walivyokuwa matajiri, walivyokuwa wanaweza kusapoti Injili. Bwana unitumie mimi, sema Bwana unitumie kusapoti Injili kwa utajiri utakaonipa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninapokea kwa imani, ninapokea kwa imani, napokea ufunuo wa kufanya biashara, napokea ufunuo wa kuingiza fedha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Baba uweza, wabariki watoto wako, wabariki watoto wako, wainue, waanze kupata mawazo, kupata ndoto, kupata mafunuo ya nini cha kufanya, ili Bwana ukapate kuweza kuwabariki, waweze kuwa na vyombo vyao vya kutunzia baraka, kutunzia mafuta miwili, mitatu, minne, ukawainue kwa utukufu wa jina lako. Baba, ninaomba nguvu zako, ninaomba uwezo wako ukapate kuweza kuonekana. Baba, unapoendelea kuweka msingi kwa ajili ya kazi yako kwenda sehemu mbalimbali duniani, ninaomba nguvu zako ziweze kulifunika kanisa, kanisa likapate kubadilishwa kwa namna ya kipekee. Bariki moja moja, weka uzima, weka afya, weka baraka kwake. Aliyeingia hapa akiwa na maradhi na mateso yoyote, asiondoke nayo tena, ayaache mahali hapa, ayaache msalabani, hayatakuwepo kwake tena kuanzia leo. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Mungu akubariki sana. Kesho tunaendelea na semina, usikose kuanzia saa 8.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.